Chechikule. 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 Chechikubisa. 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 Visalanga. Visalanga. Langa shilanga. Langa shilanga. Kumalelo. Sasa kinachofuata ni kila mmoja ni kufuata majukumu yake. Ndio.
Baba.
Ndio wajua leo kwamba mimi babako. Mimi najua kwamba wewe hujui kwamba ni muhimu zaidi kuliko wale wenzio. Kila nikikukataza kutembea na wale wenzio hukubali kabisa. Kila saa unao mwanangu Chenga. Kwa nini wale usiwaachie na dunia yao?
Hapana baba, mimi sio bora kama wale. Wale wanasoma mimi sisomi. Nataka kusoma baba.
Ndio maana nikakwambia wewe hujui ni kwa nini nakukataza kusoma. Waachie tuna dunia yao wale. Muda utakapofika utajua kila kitu. Ni kwa nini nakukataza kwenda shule.
Mimi nimechoka na hizi sheria za humu ndani. Kila siku sheria, kila siku sheria. Nimechoka. Sitaki, nataka kwenda shule.
Mama, huyu ni rafiki yangu aitwa Chenga.
Sawa. Karibu, karibu Chenga.
Asante.
Karibu.
Unafundisha?
Mimi ni mwalimu nafundisha.
Basi na mimi naomba uwe unanifundisha fundisha.
Unaenda kufundisha? Kwani hujawahi kusoma?
Mwalimu.
Ndiyo, sijui.
Mami.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba mami, hujambo?
Sijambo.
Mbona leo sijakuona shule?
Hali ya mvua.
Hali ya mvua. Kwani unaogopa mvua?
Naumwa.
Waumwa. Sasa unaenda wapi?
Dukani.
Unaenda kununua nini?
Mchele.
Ah, basi sawa. Nenda uwahi kurudi nyumbani. Sawa?
Haya.
Shika hela vizuri eh?
Haya.
Babangu hajawahi kunipeleka shule.
Umri huu hujawahi kusoma, hujawahi kwenda shule?
Ndiyo, yaani mpaka sasa na miaka 20 sijui hata kusoma.
Ah! Kwa nini amefanya hivyo mzee wako?
Mimi pia hata sijui. Yaani hataki nijishughulishe na kitu chochote, yaani hata marafiki.
Wewe ni mtoto mzee nani?
Mzee Kaoneka.
Ah, yule mzee mkorofi mkorofi eh?
Yaani mama, hamna hata sababu. Yule mzee hataki tu mwanae asome, marafiki kama mimi, yani kama hivi hataki kabisa, hataki kabisa.
Na wewe unahitaji kusoma.
Ndio nataka.
Basi sawa, usijali. Mimi pia nitajaribu kwenda kuzungumza naye. Sisi ni watu wazima, huenda atanielewa na anaweza akanipa sababu gani kwa nini hajakupeleka wewe shule. Utakuwa unakuja kusoma kisiri, nitakuwa nakufundisha. Sawa mama?
Sawa.
Sawa, usijali eh?
Ya, nitashukuru.
Sawa sawa.
Sasa mbona bado sijamuelewa? Mmenitia nini huku kote?
Mbona una haraka? Tulia hivyo hivyo, tuna bonge la surprise lako. Tulia hivyo hivyo.
Surprise tena?
Ndio.
Mnajua msinitanie. Hata kama ni surprise jamani. Ndio huku kote mbali hivi jamani.
Wewe unapenda kuwa na furaha na unahitaji kuwa na furaha, basi tulia kama unatuamini.
Siwezi kutulia kwa sababu mmenitoa hai hai ninakuja hapa mnipe maelezo kamili. Sasa mimi ndio niwaeleweje jamani?
Kwani una wasiwasi na sisi?
Tulia hivyo hivyo, tulia. Wewe tulia tu.
Jamani.
Wewe tulia. Sasa hivi. Tulia hivyo hivyo.
Jamani.
Wow, Chenga.
Isa.
Ya, ni mimi.
Jamani. Isa. Sikuamini jamani.
Itakubidi uamini tu mpenzi wangu.
Ndio umekuwa mrefu hivyo.
Ah, jamani, jamani.
Umekuja lini?
Ah, mimi kama nilivyokuahidi, nikienda nitarudi kwa sababu yako. Na nilipata tabu sana ujue kukupata wewe, lakini nilikutana na hawa mabibie, nikaona ngoja ndio iwe connection ya kufanya wewe surprise. Mimi nimeingia jana hapa.
Sijui hata nisemeje. Yaani nimefurahi sana. Jamani asanteni.
Namuona shemeji yetu alivyopendeza, yani kawa bonge la handsome jamani.
Nakwambia
Ah, eti jamani.
Umevaa viatu vikubwa hivyo.
Yaani nakwambia kanenepa.
Vipi huyu hajapata mwingine huyu?
Hamna shame.
Sasa jamani, mimi nashukuru sana jamani kwa msaada wenu mlionipatia, maana nilikuwa nafikiria njia gani ya kumpata huyu bibie, ila nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba nipate muda kidogo niweze kuzunguka na huyu bibie hapa maeneo ufukweni, niongee naye mawili matatu.
Hamna shida. Kwa wewe tena wala usijali.
Ah, basi sawa, nashukuru sana.
Basi poa shemi, subiri si tukuache. Si tutoke kidogo.
Haya sawa, mimi nashukuru sana. Haya, nashukuruni. Haya, karibuni.
Bye Chenga.
Sawa baadaye.
Haya.
Haya.
Ehe, mwanangu. Nadhani yale yote niliyokufundisha jana umeyakariri na umesoma kwa bidii, si ndio?
Ndio.
Sawa. Hebu naomba nisomee ili nisikie.
Ba, be, bi, bo, bu. Cha, che, chi, cho, chu.
Vizuri sana.
Da, de, di, do, du. Ha, he, hi, ho, hu. Fa, fe, fi, fo, fu.
Ah, vizuri sana mwanangu. Yaani umejitahidi sana jana na leo tu. Eh? Yaani ongeza bidii hivyo hivyo mwanangu. Utajua tu yani. Ah. Hai, hongera sana mwanangu. Ehe, na hata kuandika pia umejitahidi.
Chenga.
Baba,
Unatoka wapi? Una maana mimi nikitoka nawe watoka, sio? Hii nini? Chenga mwanangu, wasoma?
Hapana.
Hii si daftari hili? Na hii ni kalamu? Mwanangu wasoma? Hey, nimekwisha. Hey, jamani, mwana niua huyu. Nimemalizika. Mwanangu ataka kuniua.
Mimi nimekukataza kusoma kwa faida yako na yangu. Leo wataka faida yako tu. Umenimaliza mwanangu. Nitaweka wapi uso wangu mimi kwa wenzangu? Chenga, we husikilizi babako anavyokuambia, wasikiliza walimwengu wanavyosema. Dunia gunia, ukifikiri sana tahara. Ndio yalionifika leo. Mtume Chenga, haya madaftari sikupi. Ingia ndani ukafanya shughuli zako, na hao wenzio wanaokutuma mtajua la kuwafanya.
Chenga, hivi upendo usingelikuwepo duniani, hivi tungeishije sisi?
Sijui.
Hujui? Mimi naona kama kusingelikuwepo na moyo unaodunda.
Kivipi?
Kwa sababu wewe unaishi ndani ya moyo wangu. Kila masaa, kila dakika na sekunde inayodunda ya moyo wangu, hakika wewe ndio uhai wako unapatikana. Haya, usingekuwepo tungeishije?
Mimi nataka kwenda nyumbani.
Mbona ghafla hivi?
Hamna, muda umeenda sana.
Alafu mbona kama uko sawa Chenga mpenzi wangu?
Uko sawa.
Kweli?
Isa. Nini tena? Umepatwa na nini?
Lete jani. Lete jani.
Umepatwa na nini? Mungu wangu. Jani gani tena hapo jamani?
Hii hapa.
Umepatwa na nini kwani? Mungu wangu.
Lete jani.
Isa.
Wewe.
Isa. Bwana Isa, sio mambo gani utakuja kuniangusha na pressure.
Pressure gani kimbaumba wewe?
Kwa mimi kimbombao.
Sasa uone sasa umefurahi, ungefurahi saa ngapi sasa? Uone sasa kidogo kidogo damu imetembea umwao.
Wiwi.
Damu inatembea.
Wewe ni Mungu.
Kidogo sasa una furaha, naweza nikwambia kitu ukanielewa sasa.
Ah bwana, asante niambie.
Mimi kitu nilichotaka kukuambia ni kwamba unajua tangu tuanzishe mahusiano mimi na wewe, hujai kunipatia busu hata siku moja. Kwa hiyo unaona hii ndo fursa tutumie kunipatia hata kisi. Please nakuomba. Wewe ndo mpenzi wangu wa pekee. Na hiki kitu muda mrefu nilikuwa nakiwazia kutoka kwako. Naomba unisaidie. Hapana, mimi nataka leo bwana. Si unajua mwenyewe nikipoteaga nimepotea. Umekubali? Unasikiaje? Ulikuwa
Basi jamani, Isa. Basi bwana, mimi sitaki. Mimi sitaki bwana.
A,
A,
E,
E,
I,
I,
O,
O, U.
U. Hebu jaribu mwenyewe.
A, E, I, U,
A, A. O,
O, U.
U. Ba, B, B, Bo, Bu.
Ba, B, B, Bo, Bu.
Vizuri sana mwanangu, unaenda vizuri. Cha,
Cha, che, chi, cho, Chu.
che, chi, cho, chu. Vizuri sana mwanangu, una bidii, yani unanipa moyo, yani nikufundishe. Huu mwaka hauishi.
Yaani utakuwa unajua kila kitu, sawa? Sasa utakapoenda nyumbani, nilikuwa naomba ukazirudie hizi, uzikariri, ili kesho ukija, sawa, tunaendelea kwingine. Na pia uziandike kama hizi, uziandike mwenyewe kwa chini, sawa?
Sawa.
Ili tu kesho ukija tunaendelea na somo jingine, sawa mwanangu?
Sawa.
Usijali, kuwa na bidii utajua.
Mamboza,
Naam.
wewe ni rafiki yangu na kisha ni mwanachama mwenzangu katika kundi letu hili la wachawi.
Ndio. Ndio.
Mimi nikiwa mkubwa wako
Ndio.
na kiumri hunipati, lakini wewe ni rafiki yangu. Sababu kubwa ni kutokana na mwanangu Chenga. Chenga amechachamaa vibaya sana, ambapo itakuwa ni hatari kwangu mimi. Sasa mimi nimekuita unipe ushauri, tufanyeje kwa jambo hili?
Mzee Kaoneka, mkuu wangu, nakukumbusha kuwa umekula sana nyama za watu, ikiwemo na mwanangu mimi. Lakini ilipofikia kipindi ukakataa kumtoa binti yako kafara, na ukaomba kuwa inatakiwa binti yako atawazwe awe malkia katika kitengo hiki cha wachawi, na kila mwezi awe anatuletea nyama, na kila uzao wake awe anautoa kafara. Tukakubaliana hili swala. Inachotakiwa sasa hivi, ongea na binti yako, kaa chini ongee nayo, yule ni mwanao, asikupande kichwani, kwa sababu yatakuja kutokea makubwa.
Hilo sio la kufikiria fikiria. Kweli Chenga ataleta matatizo baadaye.
Chenga mpenzi wangu, nasema kama mapenzi ni safari, basi mimi tayari niko stand, nishakata tiketi. Au kama mapenzi yamekuwa kamari, basi mimi naona acha ni beti. Kwa sababu yani sijui umeniweka katika fungu gani. Najikuta nakupenda nakupenda tu mpaka mwisho nakupenda. Mpaka imefikia hatua yani siwezi kukaa mwenyewe. Nitamani tu muda wote niwe na wewe huko porini. Sababu mimi naongea wewe umenuna.
Hivi Isa, huogopi kuwa na mimi?
Ah. Swali gani Chenga leo unaniuliza? Sikiza nikwambie Chenga, mimi ni shujaa, tena ni shujaa wa mapenzi. Na hakuna anayeweza kuzuia mapenzi yetu. Hata waje malaika kutoka mbinguni, hamna atakayeweza kuzuia upendo wetu mimi na wewe. Hata bahari iteme iwe tsunami, hakuna atakachoweza kunizuia. Mimi ni kichaa, tena ni kichaa kwa sababu yako wewe. Au kwa sababu unaona tunakutana msituni tunajificha ficha. Nikushike mkono twende barabarani tukatembee? Mimi siogopi. Yaani hata ukitaka nikushike mkono tutembezee barabarani, hamna kutuzuia nani? Nikipenda mimi niko tayari kwa lolote. Haijalishi nipo katika sehemu gani. Chenga, ongea nini wewe? Swali gani nakuuliza mimi? Naona haupo katika mood. Mimi naomba tu nikukisi.
Wewe huogopi kuwa na mimi? Maneno yote uliyozungumza nimeyaona hapa. Na kuambia achana na binti yangu. Nikaoneka sio wa mchezo. Umenielewa? Ulikuwa unajitamba nini sasa? Pumbavu kabisa. Nasema hivi, Chenga achana naye. Muone kama nyeti ya mama yako. Umenielewa? Mimi usinifanye ni mtu wa kawaida. Sema maneno uliokuwa unasema. Fafukute ya hune. Pumbavu kabisa. Unaiona hii? Hii unaiona hii? Hii unaiona? Hii ni kiboko cha wachawi. Hufanyi lolote. Usinione kwamba nina ngiri maji. Mimi sina ngiri maji. Hii ndiyo silaha yangu ninayoitegemea. Umenielewa? Na utakachokiona hapa au ulichokiona hapa usimwambie mtu na usikiweke akilini mwako. Sawa?
Pumbavu. Tweka!
Wenyewe! Wenyewe! Wewe Chenga! Baba mkwe mtarajiwa. Wewe Chenga! Wenyewe! Wewe mkwe! Wewe! Sure. Baba. Mimi si unanijua hapa. Wewe unanijua hapa mtaani. Sina ugomvi na mtu yoyote. Uongo. Unaona? Sina gombana na baba na mama na mtu yoyote. Hata mwenyewe sina ugomvi na wewe. Uongo. Sasa nikaona mimi nikwambie ukweli kuhusu mwanao Chenga. Mwanao nampenda. Nampenda sana. Kwa hiyo mimi ningeona uniozeshe mwanao.
Kwa hiyo pombe ndio iliyokutuma uje unitongoze?
Mwanangu ndo unataka. Kwa hiyo pombe imenipa ujasiri mpaka nimekuja hapa.
Umetuma?
Mimi mwenyewe nimefuata moyo wangu unapotaka. Kwa hiyo nikaona sipate tabu. Nikwambia mzee. Kwa hiyo mimi nampenda. Kwa hiyo kaa ukijua mzee, mwanao namtaka.
Basi leo nakwambia hivi, nakufundisha adabu, halafu ukawaambie hao waliokutuma, ima ni pombe, ima ni watu wengine, waambie pale kwa yule mzee hapaingiliki. Leo utarudisha majibu mabaya.
Odi wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Haya, asante baba. Shikamoo mzee.
Marhaba. Hujambo eh?
Jambo.
Haza utokako?
Salama za hapa. Sawa mzee wangu. Nimekuja hapa na maongezi na wewe.
Chukua kigoda kile pale.
Haya.
Naam, karibu.
Haya, asante mzee wangu za siku.
Nzuri tu. Kwema utokako?
Kwema, tumetoka hapo kwa mzee John. Nikaona na maongezi na wewe, nikasema ngoja nipitie kabisa hapa ili kuzungumza. Mazungumzo yenyewe ni kuhusu binti yetu Chenga.
Binti yetu au binti yangu mimi? Na wewe umo?
Sawa, ni wa kwako, lakini katika jamii mtoto ni wa wote.
Hayo ni yako wewe. Lakini yule binti yangu mimi peke yangu.
Kilichonileta kuhusu elimu. Chenga amekuja nyumbani, ana urafiki na binti yangu. Kwa hiyo amekuja kunilalamikia kwamba na yeye anahitaji kusoma. Anahitaji kuwa na uhuru kama mabinti wengine.
Mbona mwanangu ana uhuru mimi?
Ni sawa, lakini ameniambia maneno mengi na ya kusikitisha sana. Kwamba anahitaji na yeye elimu. Anahitaji kuwa kama mabinti wenzie.
Anahitaji umsomeshe wewe?
Mimi ni mwalimu na ni mzazi pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho
nasema hivi, wewe kama umzazi umezaa wengine, mimi nimezaa Chenga. Wewe usije ukanichokoa chokoa hapa wako utaka Chenga umsomeshe, kamsomeshe watu wengine, usio mwanangu Chenga mimi. Sitaki kuingiliwa na mwanangu Chenga. Mimi najua kwamba Chenga hakusoma na ndiye nitakayemfundisha mimi. Najua nimemweka wapi.
Wewe hata adabu huna. Makamu haya unanifuata umfundishe Chenga. Huko kwenu hakuna kuku weupe. Niangalie mama, nazungumza na wewe.
Sawa mzee wangu.
Kuna watu wa kuingilia, sio mimi. Wewe uniogopi wewe? Wewe uniogopi wewe, kidudu mtu wewe? Kigovya mchuzi wa malimao. Wewe unijui wewe? Sifa zangu sipati hapa. Sifa zangu huzipati. Umeamini nini mpaka ukaja hapa? Umeamini nini na umejiamini nini mpaka ukaingia hapa kwangu wewe? Hodi hodi. Koma! Kisha ukome na ukomae. Nenda zako, sitakukuona hapa. Na ukitoka hapo usiangalie nyuma. Ondoka.
Sawa, nimekuelewa.
Ondoka.
Nimekuelewa mzee wangu.
Unielewe usinielewe, lakini ni hivyo. Koma. Simekuambia usiangalie nyuma wewe. Nenda zako, shetani wa heri. We mtoto wewe. Hey, unafukua vilivyozikwa. Ha! Wataka niongezea dhambi. Hodi hodi. Hodi.
Ah, karibu mkuu, ni wewe?
Ah, ni mimi. Haya, habari za hapa?
Nzuri, nilikuwa nimekaa hapa nashangaa nimepitiwa na kijisingizi. Karibu.
Hebu nitilie vijimaji kidogo. Nilegeze hili koo. Natoka mbali.
Kwema lakini.
Kwema, lakini si kwema sana.
Haya, ni kwema huko.
Huko ni kwema na pia si kwema. Sisi bwana tunapata tabu na Chenga siku nyingi sana. Miaka 20 tuliokaa kwa kumsubiria Chenga ni miaka mingi ili awe malkia, lakini Chenga ameshindwa kunitii na ameshindwa kututii sisi, na tatizo nimeligundua la Chenga kuto kunitii. Watu wanne wanamdanganya Chenga.
Ni akina nani hao?
Asante sana. Yuko mama Nesa, Nesa mwenyewe, Kihio na Isa. Hao ndio wanamtia kiburi mwanangu. Natafuta mwanangu, kumbe kenda soma, wakati mtoto tumemwambia asisome. Tutajua tutafanya nini juu yako.
Kumbe hawa ndio wanasababisha Chenga anapendwa na kichaa.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie mkuu. Kikubwa tumeshawajua kwamba ni hawa. Inatakiwa tuwashughulikie haraka sana ili wasije wakatupanda kichwani. Sawa eh?
Mimi nakuamini. Na ninakuamini kwa sababu gani? Wewe umeingia pale. Mwana wa kwanza tumemchukua, tumemla nyama.
Ndio.
Wewe huna uchungu?
Na uchungu sana na mwanangu.
Kwa hiyo wewe una uchungu na chama kile moja kwa moja, ndio maana nikakwambia nakuamini.
Sasa kama ametangaza vita, vita sisi wenyewe tunaiweza.
Waniambia kweli?
Inachotakiwa sasa hivi tuwashughulikie haraka sana, kwa sababu watakuja kutuletea madhara.
Dah, oya wanangu. Bwana huku bwana serikali tutengezee minara. Maana ukimpigia mtu bwana mpaka upande juu ya mti bwana.
Ndugu yangu, miundombinu hiyo. Yote miundombinu.
Ah, miundombinu wapi? Ingekuwa miundombinu tupate tabu hivi bwana.
Hivyo sasa hivi zamu ya mama, ngoja tuone labda pengine atatuboreshea bwana miundombinu.
Ah, tuangalie.
Au sio? Bwana, ndugu zanguni, tumeitana hapa au tumekutana hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Na jambo hilo ni kuhusu huyu ndugu yetu Bwana Kio. Bwana Kio, sisi tumekuita hapa, tuna jambo tunataka kukueleza. Tukiwa sisi kama ndugu zako.
Ndio.
Kitu ulichokifanya sio kitu kizuri au sio jambo zuri ulilofanya. Huwezi toka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa babake Chenga ukaenda kumueleza huo ujinga uliomueleza. Ni jambo la ajabu sana na la aibu. Chambua ile mzee wa watu ni mzee wa heshima. Lakini wewe umetoka hapa na mipombe yako umelewa, una moja wala mbili, unakwenda kwa babake Chenga na kwenda kumueleza upuuzi wako uliomwambia. Kiukweli mimi binafsi sijapendezwa nacho kabisa hicho kitu. Na ndio sababu tumekuita hapa tukueleze ulichokifanya sio kitu kizuri.
Mimi sijapenda bwana.
Yaani sikiliza nikwambie. Ukiachana labda kumkosea adabu ule mzee wa watu, lakini ndugu yangu umekosea sana. Umeshanielewa? Kwa sababu tukiangalia kiuhalisia, umeelewa? Ukitaka binti mimi ninavyojua unafuata taratibu, unafuata sheria ya dini inavyotaka. Lakini wewe huwezi kutoka wewe eti mguu wako, mguu wa pili, wa tatu, wa nne wamfuata mzee wa watu kwa ajili ya binti yake, tena umemfuata ukiwa umeelewa. Hivi unafikiri kuna mzazi gani atakayekupa mwanae na akili zako za pombe? Umeshanisoma? Tena yani mimi naona mzee kakuheshimu sana, lakini ingelikuwa mimi ndo baba Chenga, ingelikuwa mimi ndo baba Chenga, mama vile ningekukata makofi kinoma. Umeelewa eh? Huo ni ujinga unaofanya. Umeshanisoma eh? Kwa sababu kama unamtaka binti fuata taratibu au anza kuongea naye vizuri kwanza, mtakapofikia maridhiano mbona yote yanawezekana. Halafu ukiachana na hivyo, mimi ninavyomjua yule binti, tangu naanza kumfahamu sijawahi kumuona hata akiwa na mwanaume yoyote wala kumuona na marafiki rafiki yote. Sasa wewe unajifanya kidume sana, eti kidume sana umekamilika, sisi wenzio kwamba hatuoni, hatupendi, wajifanya eti unatoka na pombe zako mfuata mzee. Shauri yako baba, sema na mkojo wako. Sema na mkojo wako.
Sikizeni ndugu zangu. Mimi nafuata moyo wangu. Sivifuati nyinyi. Alafu mimi nilitegemea kabisa nyinyi marafiki zangu nyinyi ndio kunipa company. Haiwezekani. Mapenzi yangu mimi na wewe kwani yakuhusu nini? Alafu mimi sikilizeni, ni kweli kwamba nimelewa. Lakini hakuwa nazungumza kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu. Nilitegemea kabisa nyinyi marafiki zangu lazima mtanipa mkono. Kwa kitu ambacho nilichokifanya ni kitu kizuri. Alafu leo hii ndio mwanzo kumnani.
Bwana Kio, ushauri gani ambao unataka tukupe sisi wakati tayari ushaharibu mambo? Umekwenda kuharibu kule, sasa hivi ndo arudi wasema tukuunge mkono. Kwa hilo mimi siko tayari kukuunga mkono. Ulichokifanya ni kitu cha ajabu.
Na kama kuungiwa mkono, sisi tumuungie mkono kwa makofi, lakini hatukuungi mkono katika mambo ya kipuuzi.
Kabisa.
Bwana Kio, naomba unisikize kwa makini. Hebu kuwa muelewa na ujaribu kufikiria kabla ya kutenda. Vitu vingine sio kukurupuka. Hata ushauri kwa wenzako unachukua.
Ndio.
Iweje wewe mtu mwenyewe unamfahamu kabisa hapa kwenye kijiji, sote tunafahamu, sio wewe peke yako. Mtoto yule wa baba Chenga hatumjui uhusiano wake karibu na sisi, hatuna ukaribu naye. Umeona? Yuko mbali, anatenganishwa na sisi kwenye kijiji, hata kuonekana kwake ni nadra sana. Huyo baba Chenga mwenyewe tu anajitenga na wanakijiji wenzie. Sio mtu wa kukaa na wenzake maskani ama kupita hivi kutoa salamu, hata akikukuta hakupi salamu. Hakuna habari za saizi vijana, hakuna. Inakuwaje wewe unatoka hapa unaenda kujinadi kwa baba Chenga, eti baba Chenga mimi nampenda mwanao Chenga? Wewe hivi una akili timamu kweli? Utakuja kupoteza uhai wako. Nikwambie, achana na Chenga kuanzia sasa hivi.
Ukweli ni hivi, ni kweli kwamba nimelewa, lakini nakupa najitambua, najua nini nakupa nazungumza. Ni kweli kwamba nampenda na nampenda mpaka sasa hivi. Ni hivi, mtake ni hivyo, amtaki ni hivyo. Mimi nitaendelea kumpenda Chenga.
Kihio unajidanganya, kihio unajidanganya.
Tuendelee hivyo hivyo.
Siku zote akili dhaifu hujadili ujinga.
Huyu jamaa ni mbishi. Sasa niwaambieje? Huyu ni mwenzetu, kijana mwenzetu. Tunamshauri lakini hataki kushaurika. Kwa hiyo haina haja.
Cheche kule. Cheche kubisa. Cheche kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Langa tulanga. Kumbale. Kumbale.
Mkuu mfalme wa himaya hii, kikao hiki nimekiitisha mimi kwa sababu wote sisi tu wamoja. Tuliweka azimio miaka 20 iliyopita ya kwamba mimi nilete binti yangu aje awe malkia mkubwa kabisa katika himaya hii. Ni siku nyingi tumesubiri tukiwa na furaha ya kumpata malkia. Cha kushangaza na cha ajabu, nimegundua kwamba mwanangu anasoma na kisha anasoma kwa siri.
Unasemaje?
Mkuu, kwa heshima na taadhima, sote tumekuchagua kwa moyo huu mmoja na sote tunakupenda. Nasema hivi, baada ya miaka 20 kusubiria binti wangu nimlete, hii leo hii nimegundua anasoma, na kisha anasoma kwa siri. Nimeshikwa na kigegezi cha kuweza kusema. Sio matakwa yangu mkuu, sio matakwa yangu, sio matakwa yangu.
Miaka 20 tunamsubiri binti yako. Leo unatuambia upumbavu kama huo. Angalia. Watu wote wamemwaga damu zao kuunganisha kwa binti yako ili aje awe mfalme wa chama chetu cha uchawi. Alafu leo unatuambia maneno ya kipuzi kama hayo. Unaanza kutugeuka.
Mkuu, niko chini ya himaya yako. Si kusudi langu kumuingiza mwanangu kwenye masomo. Mimi nagombana na watu ili atengane na wale wanaosoma, lakini haikuwa dawa. Kwa hiyo mwanangu wameanza kusoma, naomba samahani kwako mkuu.
Sasa cha kukusaidia, sawa, ni kumlinda mwanao, na yamebakia masaa machache tu. Na hii ni dawa utampa binti yako, na atakachokifanya chochote sisi tunaona. Sawa?
Ndio mkuu.
Tumemaliziana. Cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kubisa, cheche kubisa, cheche kubisa, cheche kubisa, bisalanga, bisalanga, langa shilanga, langa shilanga, cheche kule, cheche kule. Sasa kinachofuata ni kila mmoja ni kufuata majukumu yake.
Cheche kule.
Jeshi kabisa. Hana bie, naona umenijia asubuhi asubuhi. Lete habari.
Mguu huu nilokuja nao ni wa kwako Baba Chenga.
Naam.
Ule mwezi wetu wa kichawi umeshaandama.
Waniambia ule mwezi ambao tulikuwa twausubiri kwa muda mrefu umeandama. Nitafurahi sana.
Mkuu amenituma taarifa hizi nikuletee, kuwa kesho asubuhi unatakiwa mpeleke Chenga baharini na ukamwogeshe maji ya bahari.
Sawa, nimelipata hilo.
Na ikishafika jioni tutakuja kumchukua tumpeleke kwenye kikao chetu cha kichawi akafanyiwe tambiko ndogo ndogo.
Nimefurahi sana. Sasa nitapumzika kwa sababu nimechoka na tabu za Chenga. Chenga ni msumbufu, kisha ni mjeuri, lakini tukishamtumbukiza kule Akila nyama za watu amekwisha. Amekwisha. Cheche vile.
Cheche kuvisa. Sasa mimi niache nikawape taarifa na wengine.
Safi kabisa. Cheche vile.
Cheche kuvisa.
Ndio baridi kidogo, au sio? Alafu wenzangu nyinyi mnanitenga sana bana. Siwaelewi kabisa mjini.
Hamna, kwa nini?
Siwaelewi tangu lini hatujaonana. Siwaelewi kabisa wenzangu. Mnanitenga bana.
Siwajua harakati za hapa kijijini ndugu yangu.
Au sio bana? Ni kweli. Maana kila kunapokucha kila mtu kigunga na njia.
Kunywa kahawa kwanza.
Nashukuru.
Waachie aonekane kabisa hata hapo kijiji changu pia.
Nashukuru sana. Pia mtatuambia kwa nini nimepata draw mbili. Mimi nilijua mechi hii itakufa jitu.
Endeleeni kidogo tunakuja tunakuongea.
Endeleeni kunywa kahawa twaje.
Endeleeni tunakuja.
Kahawa itapoa ujue.
Hamna neno, tunakuja tunakuongea.
Haijalipiwa hii bana. Sisi tukakabwa watai
Usina wasiwasi baba.
Cheche kule.
Cheche kule.
Cheche kuvisa.
Cheche kuvisa.
Kuvisalanga.
Kuvisalanga.
Nina taarifa muhimu kutoka kwa mkuu wetu Pengo. Ule mwezi wetu wa kichawi umeshaandama. Kesho saa 6 usiku tunaenda kumtawaza malkia wetu Chenga. Cheche kule.
Cheche kule.
Kwa hiyo kama mnavyojua mimi ni mtu wa taarifa na taarifa nishawapa. Mabonza. Cheche
Cheche kuvisa.
Kuvisalanga. Haya njiwa mweusi, kulikoni saa hizi kwenye uwanja wangu? Kuna taarifa gani? Nina taarifa muhimu sana kutoka kwa mkuu Pengo. Tukae nikwambie.
Haya, karibu.
Taarifa hizi zatoka kwa mkuu Pengo. Mwezi wetu wa kichawi umewadia. Ile siku muhimu tuliyosubiria ya kumtawaza malkia wetu Chenga imekuwa tayari kufikia.
Asante sana. Siku tuliyosubiri takriban miaka 20 sasa. Umewadia?
Umewadia.
Asante sana. Mwambie mkuu Pengo ujumbe nimeupata na nitafika.
Basi kama unavyojua mimi ni mtu wa taarifa kwa kila mtu na kwa kila mwanachama. Naenda kwa wanachama wengine. Kwa hiyo tutaonana.
Sawa.
Cheche kule.
Cheche kule.
Cheche kuvisa.
Cheche kuvisa.
Kuvisalanga.
Kuvisalanga.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu.
Mama, mimi naomba mnisamehe kwa yote yaliyotokea. Namjua babangu. Babangu ni mtata. Bila mimi asingetokea yote.
Wala huna kosa mwanangu. Katika hilo hauna kosa. Mimi kama mzazi, mimi mwalimu, nitahakikisha nalisimamia hili, unapata haki yako ya msingi. Kutukanwa kwangu usikufanye wewe ukakata tamaa. Sawa mama?
Hapana. Hapana mama. Mimi naomba tu hili jambo mlisitishe. Iwe tu basi. Mimi kama kusoma sitaki tena. Naomba tu iwe mwisho.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa nini unakata tamaa? Usikate tamaa mapema. Bwana Yesu yuko pamoja nasi. Mimi kama mzazi, mimi mwalimu, nitahakikisha nalisimamia hili na unapata haki yako ya msingi.
Leo nimekuleta katika maji haya ya bahari, maji ambayo yanasafisha kila kitu. Kwa hiyo wewe unaondoka hapa hali ya kuwa umeshasafika na kila mtu atakukubali. Mimi kama nilivyokubalika, nimeambiwa leo tunakutana usiku wa manane. Kwa hiyo katika usiku wa manane huu, naomba wewe utakuwa ni mkubwa, utakubalike, wakubwa viongozi wetu ukubalike, kila atakaye kuona huyu ndio mzuri, lazima ukubalike, ukupe vitu vyote. Twende.
Mambo yamezuka, watu kufumaniana, wengine wahama mitaa yao sababu ya mapenzi yao. Ah.
Binti, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Winnie.
Wow, Winnie. Winnie, una mimba eh?
Yeah.
Ya miezi mingapi?
Ya miezi 6.
Aya mwaya, usijali, Mungu atakujalia utajifungua salama. Sawa Wini?
Nashukuru Mungu.
Aya.
Dada vipi? Mbona kushikana matumbo bila ruksa yangu?
Nisamee.
Umekuwa dokta we?
Basi Wini aishi sawa?
Ah, watu wengine bwana kuleteana nguvu. Mama! Tumbo langu. Msaada! Tumbo langu jamani, saidieni. Tumbo langu. Msaada! Msaidie mwanangu. Tumbo langu.
Kwa nini unajizalilisha kiasi hiki? Eh? Utaendelea kujizalilisha hivi mpaka lini? Na uone kwamba unazalilisha familia yako? Eh? Kama pombe uziwezi, basi acha au punguza kipimo kuliko unavyojizalilisha kiasi hiki. Huoni kwamba unajizalilisha? Eh? Umelala sehemu hatarishi kama hii. Hivi jijoka likianguka kutoka juu.
Sikiliza Siena. Ni kweli mimi nanywa pombe lakini sinywi kwa kupitiliza kama unavyodhani. Muda mchache uliopita nimekutana na dada yako Mamboza. Tulizungumza na tukapiga story. Mwisho wa siku akaanzisha story ya kuhusu Chenga. Kiukweli katikati ya story tulipishana Kiswahili. Mwisho wa siku aliondoka kwa hasira. Badala hapo wakaja mambwa wawili wakubwa mithili ya farasi, wakaanza kunitishia na kunifokea. Badala hapo akaja bundi akatua kichwani mwangu. Sikujua kilichoendelea. Nilizimia. Mamaza! Mamaza! Ah, wamefunga mlango. Mamaza! Mamaza! Haupo. Sasa nakusubiri hapa hapa, siwezi nikaondoka. Umerukaruka eh. Sasa umeingia katika mtu ambaye asiyewezekana. Yaani wewe kunitumia mimi mambwa. Wewe kunitumia mimi mambwa. Kuongea dakika mbili tu na wewe. Tayari unanitumia mimi mambwa. Leo utanijua mimi ni nani. Umenichokonoa chokonoa eh. Sasa leo umeingia choo cha kiume. Sasa basi, wewe si umenidipu. Mimi nakupigia sasa. Tuonyeshane.
Kihio, naona umekuja kishari. Sasa na mimi nikisema niwe kama wewe, hapa patachimbika. Kwa sababu mkono upigao ukutani siku zote humia wenyewe. Kwa hivyo wewe ni mkono, mimi ni ukuta. Usitake kuona kasia la wimbi la ajabu kutoka kwangu, maana itakuwa ni zoruba kubwa.
Usijidanganye. Uliona wapi kivuli cha nyasi kikamzuia mtu jua? Wewe ni kama kivuli tu. Haunitishi kwa lolote lile. Mimi ni kidume ndio maana niko hapa. Sasa wewe kama ni mwanamke, tupambane sasa.
Kihio, jihadhari, si debe tupu. Hata likiwa na mataka lina faida. Na maneno hayo ninakwambia yana faida kubwa sana kwako.
Natema mate na hakikisha kikauka hapa nisikuone. Wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Potea!
Unajidanganya. Mimi si mtoto. Acha nikuonyeshe utoto wangu.
Sikiliza nikwambie. Kama nikukua wewe ingekuwa nilishakuwa kitambo sana. Ninachotaka sasa hivi ukae mbali na Chenga, la sivyo nitakufanya kitu kibaya. Mkuu.
Naam.
Ile kazi ulioniagiza kwenda kuwapelekea wanachama wote taarifa, Chenga ndio tunamtawaza usiku wa saa 6, nimeshaitimiza mkuu.
Asante kijakazi wangu, njiwa mweusi. Sasa ile ahadi yetu ya miaka 20 imewadia.
Nimekuelewa mkuu.
Unakumbuka kama tuna ahadi mbili? Ahadi ya kwanza ni kumtawaza Chenga. Ahadi ya pili ni kumuua baba Chenga. Na Chenga atakula nyama ya babake. Na hakuna mtu hata mmoja anayejua ahadi hiyo zaidi mimi na wewe.
Nimekuelewa mkuu.
Sababu nakukubali sana njiwa wangu mweusi. Ninapokupeperusha popote unaenda. Ule mwaka wetu umefika. Nataka msichelewe. Sawa?
Sawa. Cheche kule.
Cheche kule.
Cheche kubisa.
Cheche kubisa.
Kuvisalanga.
Kuvisalanga.
Basi haya mkuu, mimi niende.
Asante njiwa wangu mweusi.
Mkuu wangu, rafiki yangu, siku ya leo ni mbaya sana kwako. Haupaswi kufurahi hata kidogo. Nimemsikia mkuu na yule kijakazi wake kwa masikio yangu mawili wakisema kwamba inatakiwa usiku wa leo wewe ufe.
Mimi?
Ndiyo. Na hii ni siri ya muda mrefu sana. Mimi sijui, wewe hujui, na washiriki wote hawajui. Na inatakiwa Chenga mwanao ndo awe wa kwanza kula nyama yako.
Ha! Yani miaka 20 niliolinda chama, kumbe ninalinda kifo changu.
Ndo kama hivyo.
Mimi nasema hivi, njia zote za kichawi nazijua. Nazijua. Miaka 20 si kidogo, ni umri wa mtu. Kwa hiyo mimi kabla wao hiyo saa 11 haijafika, mimi naharibu mipango yote.
Kama inawezekana sitisha haraka sana.
Na mwanangu simpeleki. Haiwezekani wao watunge sheria zao tu wanazojua watu wawili, kumbe wananisaliti mimi. Hii hakuna. Nasema hivi, hii hakuna, na wewe utaona.
Sawa.
Wao si wametangaza vita, basi mimi pia naviweza. Sikukuwa tu mimi na mvi katika chama kile. Kwa hiyo nitafanya juu chini. Asante sana.
Sawa, mimi naondoka.
Mimi nashukuru sana. Hilo nijue kwamba mimi nitakuja. Tamaa. Kweli tamaa mbele, nyuma mauti. Yaani wenzangu wanigeuke. Sikubali, sikubali. Nitaharibu mipango yote kabla wao hawajaingia hapa.
Salama.
Kwema.
Wema.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona mnashughulika na masuala ya kazi.
Ndio.
Haya, Siwena. Na maongezi na wewe niko hapa.
Nenda, mwenzio kakuita, nenda.
Mama, mimi siendi.
Nenda. Nenda, huwezi kujua.
Dada, kwani si nishakwambia usinifuate na maisha yangu? Tumeamua kutengana, baki kwako ni baki kwangu. Unafaa kunifuata kazini.
Sawa, tunajua kwamba wewe hutaki mimi nikufuate. Lakini japokuwa mimi na wewe tuna muda mrefu hatuzungumzi, ila wewe ni ndugu yangu tu. Kama ndugu wangu mimi naweza uweze kufutika. Siwena, naomba unisikilize kwa makini. Kuna taarifa mimi nimekuja nayo, naomba unisikilize ndugu yangu. Kama unavyojua mimi ndugu yako nimejiunga katika chama cha wachawi. Lakini sio kwamba nimejiunga kwa kupenda. Nimejiunga ili tulipize kisasi mimi na wewe. Kumbuka mimi na wewe tumedhulumiwa mali. Ona maisha tunayoishi ni ya kutaabika, na ndio maana mimi nikaamua nijiingize katika kile chama. Na leo nishauri mimi niingie kule ni mzee Kaoneka. Na ile ndio kampani yangu kubwa. Lakini kuna binti yake anaitwa Chenga. Alitakiwa afe. Sema mzee Kaoneka akakataa. Na sisi wachawi tukakubaliana kwamba akishafikisha umri wa miaka 20 awe ndo malkia katika kikundi chetu cha wachawi. Tukalikubaliana hilo wote wachawi. Lakini Chenga alitakiwa ataoze hana muda mrefu. Ila mimi kuna siri nimekuja kugundua, nimemsikia mkuu na kijakazi wake wanaongea kwamba inatakiwa Chenga akitawazwa na mzee Kaoneka, yeye ndio atakiwa atolewe kafara na mwanae Chenga awe ndio wa kwanza kula nyama ya baba yake. Nikatoka nikampelekea taarifa hizi mzee Kaoneka. Mzee Kaoneka hakukubaliana na hili swala. Akasema atalisitisha haraka iwezekanavyo. Na akisitisha hili swala kwetu sisi itakuwa ni shida kubwa sana. Tena inawezekana timu nzima ikafa. Kwa hiyo nimeamua nije kwako ndugu yangu, kwa sababu mimi umri wangu sina umri mrefu. Nimeamua nije kwako nikuombe msamaha, kwa sababu muda wote mimi naweza nikafa.
Kufa?
Ndio. Na ndio maana nikaamua nije kwako ndugu yangu, ili tusameheane. Mimi hata nikifa niende katika mikono salama. Kwa hiyo nimekuja kwako ili nisamehe.
Dada, nimekwambia lakini kwamba achana na hivi vitu. Siku zote njia ya Mungu ni fupi sana dada. Ona sasa, unatengeneza kule kwetu unaharibu. Unajua tumebaki wawili tu. Eh? Utaniacha sasa hivi peke yangu, nitaishije? Kidole kimoja hakivunji chawa. Lakini laiti tungekuwa wawili tungesaidiana, lakini ulishindwa kunisikiliza.
Siwe na ndugu yangu, mimi haipaswi kunilaumu kwa sababu mimi nakupenda sana, nadhani unajua. Nimefanya haya kwa ajili ya mapenzi yangu mimi na wewe. Basi haina haja tena kunilaumu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe ndugu yako, ili hata nikifa nakufa katika mikono salama. Sina bifu na wewe. Naomba unisamehe. Sina jinsi ndugu yangu. Ndio ishakuwa. Kikubwa tunaomba msamaha wako. Na kingine ninachokuomba, heshimu watu vizuri. Kila unayemuona mheshimu kama mimi nilivyokuwa unaniheshimu. Sijafanya yote kwa ajili, nimefanya yote kwa ajili ya upendo wangu mimi na wewe. Sijajua kwamba baadaye itakuja kunitokea haya.
Dada, yote mimi naelewa. Yote mimi najua. Na bado kukusamehe dada yangu.
Nimekaa hapa muda mrefu, umeniita. Unachotaka kuniambia huniambii, mimi nikueleweje lakini?
Mama, usiwe na wasiwasi, siku ya kuongea ni leo. Yuko mtu tunayemsubiri atakuja sasa hivi.
Vipi?
Kwema.
Kuna tatizo gani? Mbona umeniita hai hai?
Ni kweli nimekuita. Mwanangu, mtu wenyewe ambaye nilikuwa nakuambia tunamsubiria ni huyu amekuja. Hiyo.
Naam mzee.
Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya huyu mwanamke. Najua sana mwanangu nampenda Isa. Lakini Isa si jasiri kama Kihio. Angalia majaribu aliyoyafanya mpaka kufikia sasa hivi. Kihio ndio mwanamume wa kuoa. Mwanangu mimi ni mchawi. Kwa hiyo wewe ulitakiwa uingie uchawini siku nyingi sana, lakini nimekataa. Na ungeliuawa tangu ulipokuwa mdogo. Lakini mimi nimekataa mpaka umefikisha miaka 20. Kihio.
Naam mzee.
Mimi nina jambo moja nataka ufanye na mwanangu.
Sawa.
Umchukue huyu mwanangu kwa kumuokoa asiingie uchawini. Kwa sababu hivi alivyo, endapo ataingia uchawini watamkubali, lakini utakapolala naye hawatamkubali mchawi. Hawatakubali kabisa kumchukua kwenye uchawi.
Sawa.
Nadhani hiyo imeeleweka. Umenielewa mwanangu? Nakupenda mwanangu.
Habari yako baba Chenga?
Hiyo mchukue kafanye ile kazi yako.
Mzee, ndio unafanya nini hivi?
Mimi nitafanya nini nyumbani kwangu?
Laiti kiongozi wetu angekuwepo, ingekuwa tayari kashakumeza.
Nimekwisha msambaratisha. Nimekwisha msambaratisha kwa uwezo niliokuwa nao mimi. Ujue nina uwezo. Mimi sio kubahatisha ati. Yuko wapi? Eti ana mkutano, ana mkutano wapi? Hakuna mkutano, hakuna mitingi.
Unasemaje?
Umesikia nilichokisema?
Hatukuelewi. Hatukuelewi baba Chenga. Tunamhitaji Chenga.
Hamnielewi? Basi leo mtanielewa. Wewe nzuri tu. Nyinyi si ndio mnataka kunigeuka? Kwa sababu tumekaa miaka 20 nimemlinda mwanangu. Leo mwanizunguka. Leo mwataka mwanangu ale nyama zangu hazili, basi mmeumia. Mimi nasema mmeumia. Hakuna atakayemchukua Chenga. Nimesitisha hili zoezi. Nani anaweza? Nani anaweza? Nani anaweza?
Baba Chenga.
Ndio mimi Baba Chenga.
Hatuna muda wa kupoteza. Iwe isiwe, tunamhitaji Chenga hapa kama tulivyokubaliana kwenye cheo chetu cha kichawi. Sasa kama unajitia mbishi, nitakufunza adabu.
Mimi nasema hivi, kama mna patriot, mimi nina skadi. Mkileta nazuia.
Wachawi wenzangu, msiingilie. Niacheni nafasi nimuonyeshe adabu. Maana anajitia ni mbishi sana.
Asante mwanangu kwa kuniokoa.
Mzee. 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 Pumzika mzee.
Baba.
Chenga, nimekudhulumu kwa muda wa miaka 20. Sikupi haki yako ya elimu. Lakini mwalimu alikuwa anakusomesha, atakusomesha na mimi niko radhi. Mwanangu, hata kama ninakufa, kwa kweli utaendelea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sikutaka kukutia katika dimbwi la uchawi. Nimekuwa tayari nife, lakini wewe ubakie katika dunia hali ya kuwa sio mchawi.
Mzee, Mzee.
Baba. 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 Baba.